Iyamba Leto.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Leto.
Ndugu msemaji, uko mbele ya vyombo vya habari hapa, tukiwaona mbele zetu hapo mkiwa makamanda wengi wa kizalendo, hatujui kuna nini, mna mkutano, mna sherehe yoyote?
Leo kama tuko mbele ya vyombo vya habari, bwana journalist, ni kwa sababu tulipenda tuwapatie madogo ambayo tumeyachunguza kama vile maendeleo na kama vile resultant ya kazi ambayo inafanyika kungambo ya wazalendo na vyombo vya usalama kama vile FARDC ndani ya mji wa Uvira na kwenye shamba lote la mapambano. Kwa hiyo tulipenda tuwaambie kama tulisikia watu wanasema kama wazalendo hawako organisé, wazalendo wako dispersé. Tulipenda tujulishe watu kama wazalendo wako bien organisé, wako bien organisé, na tunamshukuru sana generale wetu hapa, commandant 33e région militaire, mwenye aliweza kutusaidia kutusindikiza mumambo mbalimbali ili tuweze tujue nini inafaa kusudi mji wetu wa Uvira ukuwe na usalama mzuri sana. Na kwa hiyo tumependa tujulishe watu viongozi kama wazalendo wako organisé na wako structuré, na hiyo structuration ya wazalendo iko ku niveau zote, iko ku niveau national, iko ku niveau provincial, iko ku niveau local, paka ku niveau akose ya avenue, wazalendo wako bien structuré. À titre d'exemple, ku niveau national tuko kwanza na structure yenye ilikuwa voté kwa assemblée na promulgué par le chef de l'État, c'est la RAD, chapeauté par le général Padiri Karendo au niveau national. Ici là où nous sommes à Uvira, tuko na représentant wa RAD mwenye anatusaidia kwa mambo mingi mingi hapa, ni General Alexis Mwamba. Ku niveau wa volontaire, leo tuko na organisation yenye tunaita coalition ya wazalendo ku niveau national, na siège yake iko hapa Uvira, yenye inaongozewa na General Kamama, iko na observance ya General de Goma, iko na conseiller politique wetu Papa Samadari Mwami Wembasi, tuko na General Chiaiai, tuko na General Nyembo, General Seba na wengine wote wanaoangalia nyuma yetu ni viongozi wa wazalendo ambao wako ndani ya mastructure fulani fulani zenye ziko bien structuré, na kutokana na ile haiko tu structure yenye iko hapana. Kuna kwa ingine structure iko inaongozwa na General Yakutumba, kuna kwa ingine structure inaongozwa na General Ngoma Nzito. Ni mastructure ambazo zinaongoza wazalendo na zinawapangia kazi kila mara na vizuri sana, lakini kuna watu wanakuwa na nia mbaya ambao wanachafua leadership ya uzalendo, wanaichafua kusema kama wale watu hawako organisé, wale watu hawako structuré. Kwa sababu gani? Wakati wanaomba misaada fulani fulani, wanafanya politike yao, wanatafuta leadership, wakamate leadership ya hao viongozi hao ndio waikamate na wajipige kifua Kinshasa wala ku province, ili waweze kufaidika na vitu ambavyo vingesaidia wazalendo na kufanya biashara. Na hiyo ndio inaacha wanachafua ile intelligence, wanachafua leadership. Lakini kwa saa hizi tunawaonesha kwanza kama wazalendo wako structuré. Na ya pili, tuna remercier chef de l'État parce que chef de l'État wakati anatumana msaada yake haitumanishe mbarabara, hapana, anaitumanisha kwa viongozi, kwa sababu viongozi wako structuré. Ni kama vile atutumia kitu kidogo kama vile encouragement yake ilifika na watu hawakuitupa mbarabara, waliita watu eh? Waliita hii viongozi wakawaambia kidogo imepatikana, njoo hii, hata kama haikuenea watu wote na haikuweza kuwa ngizi inaweza haikusatisfaire watu wote, lakini tulipokea hiyo kidogo, na ilikuwa acte de bonne foi ya kutuonesha kama kweli rais wetu, kama vile tunamuita leo guide supreme wa wazalendo, kweli ana nia nzuri kwa ajili yetu. Ni kama vile chakula, wakati wanapana chakula kidogo kwa wazalendo, hawaipatie kila mtu, hapana, wanaipatia viongozi fulani, na wale wa viongozi wanagaulia wengine wa viongozi.
C'est ça qu'on appelle structuration, watu wako organisé. Na kutokana na hiyo imeonyesha kweli nia mbaya ya watu ambao wamechukia Kongo, watu ambao wamechukia wazalendo, watu ambao wamekuwa na nia mbaya kwa ajili ya waleader na hii kundi za wazalendo. Sisi wazalendo hatuko magroupe armé, hapana. Sisi wazalendo hatuko wabandits. Sisi wazalendo tuko émanation ya constitution, tuko wa volontaire wenyewe wanafanya autodéfense ya nchi yao, na hiyo inatupatia madaraka, ni kipengele ya 63 ya katiba yetu ya nchi, na hiyo ndio tunatekeleza hiyo kipengele, na ndio maana sisi ni wananchi. Sisi hatuna wakati ya kufanya mabruit na wa autorité locale wala wa autorité politico militaire. Hapana, sisi kazi yetu ni kuchunga wa autorité politico militaire wenyewe wako kama vile wananchi, kama vile watoto wa nchi, na kufanya vita ili udongo ya mababu zetu isivamiwe na watu wa kutoka nje kama vile Rwanda. Na hiyo ndio kazi kubwa tumefanya. Na kwa leo tuba tujulishe watu kama rais wetu amefanya vita mbili. Amefanya vita ya silaha na wazalendo na jeshi letu la FARDC, na tumefanya vita ya kalamu ambayo tunaita diplomatie. Na kutokana na hiyo diplomatie, rais wetu ameweza kutuonesha kama tuko watu, tuko wa membre wa charte ya Nations Unies. Na mu charte ya Nations Unies, wakati iko conflit ya hivi, wana privilégier résolution pacifique ya conflit, na ndio maana tunaanzia hapo mu résolution pacifique. Sasa ubaya ambao tunakuwa nayo ni kwa sababu tunafanya résolution pacifique na kundi ambayo ni ya waterroriste. Hawajue mama, hawajui mtoto, hawajue mwanamke anayekuwa mjamzito, hawajue namna gani nani anapaswa enda kuvita, hawajue fasi wanaweza kupiga bombe boom boom, hawajue wakati wanaweza kuattaquer. Wao ni kukuta tu ni kuua, ni kuua. Na au mafikiri ao ni kusema wajiimpose, wakamate udongo wa mababu waugeuze kwa udongo. Hapana, haitawezekana, kwa sababu hiyo vita tulifanya depuis 1990 wala 60 wakati wa Lumumba, walimuua Lumumba, Kongomani wakanyamanza, haitafanyika. Hapana, haitafanyika. Walimuua Kabila mzee, haitafanyika. Walimuua Kimpa Vita, walimuua, haitafanyika. Leo ukamuua Tshisekedi, itakuwa ni vita ambayo wanaita hiyo Biblia wanasema Armageddon, kwa sababu sisi wananchi hatutakubali, hatutakubali. Hapana, ni kama vile ukamuua gavana wetu hapo Purusi, hatutakubali. Hata kama alituambia tuko wa petits hommes, tuko utoto, lakini tuko watoto wenye akili na wenye wanapenda nchi na wenye wanapenda viongozi, wanapenda viongozi. Na kwa hiyo tulikuwa tunasisitiza sana kwa kuambia watu wa ndugu zetu kama wakati tulikuwa Uvira, hatuyatoka Uvira twende Makobola, adui hayafika Sange, hayafika Luvungi. Hii organisation unaona hapa ya wazalendo ambao wana kiongozi wa VDP na kiongozi wa RAT na vingine viongozi, tulikuwa Sange, Luvungi kuendelea kule, kuko kusikana mdundo wa masasi hapana. Lakini hapa kulikuwa zingine makundi, na zile makundi ilikuwa kila mara ni marumbano na serikali wala na FARDC au kwa hao. Lakini kwa leo wakati tumetoka Makobola tunaingia tena ndani ya mji wa Uvira, tumepatikana hapa. Tunawashukuru viongozi kwa sababu tumeweza kufanya collaboration nyiko ndani ya akili na kuweza kumaîtriser vurugu yote. Ndiyo maana hautaona hata siku moja hapa kunapatikana vurugu ya mzalendo na FARDC. Hapana, haitakuwa. Na hautakuona hapa kunapatikana vurugu ya hii coalition nationale na RAD pamoja na viongozi. Hapana. Tuta appliquer ile système ya chef de l'État ya résolution pacifique ya zile ma conflits. Na kama kweli wana nia nzuri kwa wazalendo na kama wanaona kazi ambayo tunafanya wanatupenda kweli, watatekeleza na watatusapoti ili kazi iendeke vizuri.
Na ndugu msemaji, tukirejea mwanzoni kule ambako umetokea, ikiwa kuna wachochezi, watu wenye nia mbaya dhidi yenu wazalendo, wanataka kukuchonganisheni hivi, mkiwa mmegawanyika gawanyika, mkiwa structuré RAT, VDP, FABB, CNPSC, nyote mkiwa mnaitwa wazalendo ambao mnapigania nchi yenu, hata kwamba wanaweza kusema eti mko watoto wadogo, Wakati wa mpira wa zamani watoto walikuwa wanasema msituone butoto kumiguu kuna mambo. Na mambo kweli kweli. Sasa mnatumikaje nyinyi VDP, RAD, wakati wa vita, wakati wa usalama, mnaendaje ili watu wasione kwamba kuna chokochoko kati yenu?
Swali nzuri sana. Unajua kama hata ndani ya jeshi, jeshi ni moja, lakini ina vikundi mbalimbali wala mastructure mbalimbali. Ndani ya jeshi kuna brigade, kuna bataillon, kuna zone de défense, kuna région militaire, lakini yote ni jeshi moja, ni FARDC. Ndani ya wazalendo, wazalendo wote ni mtu mmoja, ni wa volontaire. Wote ni watu wa RAD. RAD ni institution yenye iko étatique ambayo imekuja kwa ajili ya kuprotéger, kuongoza, kucheua, kutekeleza mafikiri na kuwaonesha njia safi halali sisi wa volontaire. Na ingine kama vile VDP imekuwa ni muungano wa wale ambao watu wamejitoa, na ndio maana unasikia VDP wote watumike fasi moja. Hapana, kuna watu wanatumika mu axe Uvira route numéro 5, kuna watu wanatumika mu axe Haut Plateau, kuna watu wanatumika axe Fizi, na ni hivyo ndivyo tunatumika. Wale wote ambao wanatumika mu axe Uvira, wengine wanatumika Fizi, tunaishia tunasema hapana, tutatembea na huyu leader atuongoze. Wale wakule sasa tutatembea na huyo. Donc tunasikilizana, tunapendana. Lakini kuna wale ambao wanakuwa na machochezi yao, sababu wamekuwa na maintérêts égoïstes zao, wamekuwa na maintérêts politiques zao, na kila mara wamependa waoneshe kama wazalendo hawako organisés. Kwa sababu gani? Wanapenda wajikamatie hiyo madaraka, kama ni hao ndio wameongoza wazalendo. Wazalendo wameshindwa kujiongoza, wanacracher ku mémoire ya hivi viongozi na wanasema sisi tumeshindwa. Hatushindwe, tunafanya vita na kwa miaka 4, na vita ilianza wakati wa zamani, wakati wa Marandura, wakati wa Bidarila, wakati wa Mulele, wakati wa nani, walikuwa organisés. Na sisi leo tumeendelea hivyo hivyo, tuko organisés. Na wengine watu wajue kama Uvira ni udongo ambao umeumbwa na mkuki na silaha. Ukasoma historia ya Kongo ndani ya vita ya kutetea Kongo, hakuna mtu anayeweza kupinga Uvira. Na vita ikifika Uvira inageukaka. Ndio maana utakutana adui alipiga Masisi, alitupiga Minova, alifika. Lakini tulifika hapa Uvira hapa tunapata carte ya mupya. Eske munaiona? Eh? Wanatupiga, tunasema pana adui anakia na système ni uwe watu. Anaanza kuua watu, anapiga mabombe, anafanya nini? Tunasema hapana, tuache tuangalie namna gani. Mais alikaa Uvira? Hapana, alirudi nyuma. Na mimi nakwambia kama kwa hiyo kizazi ya wale wa grand leader ambao waligombania Kongo wanapatikana Uvira, kweli mimi na uhakika na imani kama anayempinga révolutionnaire wa Uvira siye mzalendo, paske uzalendo, msingi wa uzalendo inaanzia hapa Uvira, inatoka Uvira. Na kwa hiyo tunamshukuru rais wetu sana, na tunaomba gavana wetu kama vile tunamshukuru commandant région wetu, wajue kama sisi ni watoto wa mgini, sisi ni wenye udongo, sisi tumejitoa. Mzalendo, hakuna mzalendo bila udongo. Hakuna mzalendo anayekuwa ndani ya kambi Burundi. Wewe sio mzalendo, ni mkimbizi, ni réfugié.
Ndugu msemaji,
Lakini mzalendo ni udongo. Na kwa hiyo tunawaomba wajue kama wandugu zetu, wa mama zetu, wa baba zetu walijitoa wakasema watoto hao wamejitoa kwa damu, na sisi tujitoe kwa chakula, tuwasaidie. Hiyo msaada waitekeleze, isaidie viongozi hawa, watoto wapate chakula, wapate dawa, wapate vocha, wapate namna ya kuongoza watoto ndani ya vita, ili kusikue vitendo vibaya vya wizi wala kukue madérapage fulani fulani fulani. Na hiyo ni contribution kabambe.
Mbele mlikuwa mnapewa chakula hicho hivi?
Wazalendo ni kama vile unasikia wazalendo, tunapewa chakula kutoka kwa mama zetu, kwa baba zetu. Nikisema baba zetu inaanzia kwenye rais. Rais ni baba yetu, akipata chakula kidogo anatupatia. Kama vile commandant région ni baba yetu, akipata chakula kidogo anatupatia. Kama vile wakaaji wa hapa ni wa baba zetu na mama zetu, nao walikuwa wakipata chakula kidogo wanatupatia. Lakini kuna kwa jambo la kushangaza, kuna kwa watu ambao wanakuya kuanza kurécupérer na ile ambao mama zetu walikuwa wanatupatia, wao wanapenda irudi tena kwenye mifuko Mifuko zao.
Wanani hao? Hamwataji kwa nini?
Wanajitambua, wanajitambua ni wafanya siasa. Kama vile gavana wetu hapa alisema apendi aone wakaaji wa Uvira watatusaidia, lakini tukajua kama ana sheria kusema hivyo kwa sababu ni yeye ndiye mzazi wa kwanza ambaye anaweza kututolea msaada, na ndio maana tumenyamaza na tumepokea ile neno hivyo, kwa sababu tunajua kama gavana wetu yeye ndiyo mzazi wa kwanza wa Uvira na Sud Kivu. Anajua kwa nini aliambia wale watu vile. Kuna mara anakuwa na bajeti moja ya kwake yenyewe, anajua kama hao watoto ndajua ngizi ndaona hao wazazi kama vile mzazi mkuu, na iye kitu iwafikie vizuri kama kawaida. Na ndio maana tuliita wakaaji wote, tumeita wazalendo wote kumsapoti gavana na kusema tumtege macho tuangalie, kwani ni yeye ndiye anarepresente Tshisekedi hapa, ni yeye ndiye anaweza kutoa na kushughulika na mambo ya watoto wake wazalendo hapa kwenye tuko kushamba la mapambano.
Ndugu msemaji, na mnamsapoti rais kweli kweli na mnakubaliana kabisa na swala la kidiplomasia, wakati ambapo mna mikataba inasahiniwa huko Washington, Doha, kwa leo Uswisi, siku mbili baada tu M23 imeshotewa vidole kurusha bomu kwenye vijiji, katika vijiji vya Mikenge huko Kwezero, Tuwetuwe, Bichaka, na kuna zaidi ya wananchi 8 wamefariki, wengine 20 kujeruhiwa, nyumba zaidi ya 100 zimeungua. Nyinyi mnabaki tu cessez-le-feu. Mnasemaje kutokana na hayo maafa?
Kwa kweli bwana journaliste, unajua kama Kongo tumekuwa na visa mingi vya mauaji, sio tangu leo, ni tangu zamani. Na hiyo mauaji imetokana na manchi jirani kama vile Rwanda na wafadhili wake. Na wakati unasikia kama kuna mabomu ambazo zimeanguka ndani ya wakaaji kutoka kwenye shamba la mapambano la adui ama M23, inaomba kwanza kujua qualification ya M23. M23 sio wa révolutionnaire, M23 sio wazalendo, M23 sio armée professionnelle, lakini ni wateroriste, ni mabandia wajambazi ambao wamekuja kupigania udongo wetu. Na ndio maana lengo kubwa lao ni kuua wakaaji ili waweze kuwanyang'anya udongo wao. Sasa sisi kama vile wazalendo na kama vile jeshi letu la FARDC hatuwezi kuadopter comportement ya huyo mjambazi. Kwenye anaishi ni Wakongomani, kwenye anaenda ni Wakongomani, lakini haheshimu haki za binadamu, haheshimu sheria za kivita. Lakini sisi kama vile wazalendo na FARDC tuna namna zingine za kumpiga adui kwenye wakaaji wako na tukikinga maisha ya wanadamu. Na ndio maana hiyo mashitasio za adui za kupiga mabomu ndani ya watu, za kuua watu, sisi tunaita crime contre l'humanité, tunaita crime de guerre. Na hiyo kuna mahakama makuu ya kidunia na ya nchi ambayo inapaswa kujihusisha na kujioccuper na wale watu. Lakini bila hiyo wajue kama wazalendo wako mbele, tutawapiga kweli. Na leo tunasema kama kutokana na diplomasia ya rais, sababu sisi ni watu ambao tumetoka ndani ya sheria na tunaheshimu sheria, si wazalendo. Tunasema M23 asizani kama hiyo mambo ya zamani ya rushwa, ya ujambazi, ya traîtrise yenye ilikuwa ndio itakuwa leo. Hapana. Leo wakasema wana violer cessez-le-feu, wanaendelea kuwa watu. Sisi wazalendo tunawazunguka kuanzia Goma, tunazunguka M23, tunawazunguka. Ni ile tu caractère ya kusema tunaheshimu viongozi wa nchi yetu. Wakatuambia hapana, msiende hivi, tutawatii kama vile watoto wa nchi. Lakini wakati M23 itaexagérer, tunazunguka M23 kutoka Bunyakiri, Masisi, kupanda tunaingia Walungu mpaka hapa tunawazunguka.
Kwa leo mna uhusiano gani na jeshi la taifa?
Na leo na kwa leo tunahusiana, jeshi la taifa ni kama vile baba na mtoto, tunahusiana vizuri, hakuna marumbano Uvira leo ya wazalendo na jeshi la taifa, kwa sababu wale wote ambao kwa ile marumbano walikuwa naungana na adui na tuliwajua. Na leo yote anapaswa kuleta mambo kama ya hiyo ya marumbano, tutajua kama anakuya tena kusababisha usalama mdogo ndani ya Uvira, na kweli tutajua ngizi ya kufanya kama vile wazalendo.
Kwa yote haya ambayo umezungumza kwa siku ya leo, kwa kumalizia, ungetaka wananchi wawasaidie nini ili nyinyi wazalendo mpate kutimiza ndoto zenu za ukingo wa nchi?
Asante na bwana journaliste. Tunasema kwanza, tutaomba kwanza serikali yetu, kwa sababu hao ndio wana mapashwa makubwa sana kwa kutusindikiza ndani ya kazi kubwa hii ya damu, waweze kukumbuka kama mzalendo anajitoa kwa ajili ya udongo, na udongo ndio wanaita inchi, ndio wanaita intégrité, ndio wanaita patrie, ni udongo. Na mtu bila udongo sio mtu, sio mtu, ni mtumwa. Na kwa leo wajue kama hawa wazalendo wana njaa, hawa wazalendo wana mapashwa mbalimbali kwa mafamilia na vingine vingine. Hiyo ni kwa serikali yetu. Na leo tunaita tena wakaaji wetu waendelee kutoa mkono ya kutusindikiza kama vile zamani, na hiyo ndio tunaomba kwa gavana wetu, kama vile aliweza kutupromettre akasema wakaaji tena wasitusaidie, yeye atatusaidia. Tunachunga msaada wake ionekane ili kazi iendeke vizuri, kwa sababu sisi wazalendo tuko hapa juu ya kuchunga intérêts za nchi yetu, udongo wetu, viongozi wetu kama vile rais, kama vile gavana na wengine viongozi wote wadogo ambao wanapatikana ndani ya mitaa na miji. Tunapaswa kuwachunga kama vile katiba yetu inatuambia tuchunge na tudéfendre udongo wetu.
Tunakushukuru kwa muda wako. Kwa sekunde 30, kuna nyongezo ulitaka kuongeza, umesema hapo?
Nyongezo ambayo nilipenda niongeze hapo, mnaweza kutia ndani ya masikio. Tunatoa tahadhari kwa wale wa politiciens na wale wengine viongozi ambao wanakuwa na nia mbaya kwa ajili ya volontariat ya wa jeunes kwa kupigania udongo wetu. Wajui kama sisi wazalendo tunapendana sana, tunashikana bega kwa bega na FARDC, tunashikana mkono kwa mkono na wakuu viongozi wetu wa Kinshasa kama vile wa province. Na kutokana na hiyo tunajua kama tatizo ya njaa, tatizo ya kila kitu ambacho tunaweza kosa ndani ya mapambano, tunaamini kama hivi province ya Sud Kivu inasimamiwa na gavana na ni mkongomani wa baba na mama, kama vile nchi yetu imesimamiwa na mkongomani wa baba na mama anaitwa Tshisekedi. Naamini kama mbele mkono wa rais utufikie, mkono wa gavana Purusi utatufikia. Asante sana.
Iyamba Letu.
Kama unapenda upata habari za mzuri za ukweli na uhakika, fungula Iyamba Letu TV. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Iyamba Letu DC kwa ajili yako.
Iyamba Letu.